Okay bwana, mimi nilivyokuambia kwamba niko Maisha Basement kwenye usiku wa Kwio. Bwana Meja pamoja na Lava Lava. Watu ambao wamekuja leo ni wengi sana, lakini sasa hivi nakwambia niko na yule Sharobaro kutokea Instagram. Inakuwaje mzee?
Kama kawa mzee.
All day una shine babu.
Kushine ndo zetu, tunaona ndo drip drip, muda umeenda lakini tumependeza, tujachafuka hata kidogo. Balaa.
Hivi wewe unajipangiliaga wewe mwenyewe au una designer wako mwenyewe?
Bana, mimi najipangilia sana kuja na designer wakati mwenyewe ni designer. Mimi na design watu kibao humu ndani. Unaona Meja Kunta kama hujafanya show leo nini? Pendeza Sharobaro outfit style. Watu kibao wanapita Sharobaro outfit, wakina Petsmani, waliweka watu special appearance wanapita Magomeni wanakuja kupendeza dukani kwangu. Kwa mimi huwa ndo na design pia mwenyewe, ndo najidesign mimi mwenyewe.
Okay poa, hem tupigie mahesabu kwa haraka haraka pale. Sharo umekula kama shilingi ngapi? Imekost kama shilingi ngapi hivi kuanzia eleni, cheni nini, bracelet, masaa nini mpaka chini? Kama shilingi ngapi?
Yaani kwa mimi mzee wangu mimi nafikia.
Pasuke tu babu. Mimi tunaelewaga.
Kwanza kabisa nakupa ni kama challenge fulani. Angalia jinsi yako na jinsi yangu. Sio kuna tofauti. Jinsi yangu.
Hii ya Kariakoo hii achana nayo, hii ya Kariakoo.
No, hata ikiwa kali yako inaweza ikawa kali, lakini tunaona jinsi yangu zipu hii bei yake ni 100,000 bei ya jinsi. Na mtu yote ambaye anaweza akajitokeza amevaa hapo, mtoto huwezi kumkuta hapa amevaa jinsi kama hii.
Aha, chini.
Yaani siku zote mimi kwa design mtu lazima niangalie tofauti na design gani avae na mimi nivae. Lazima mimi niwe tofauti na wao. So unajua siku zote muuzaji ndo anajua lazima afunike kwa sababu wao wanatangulia kuja kuvaa afu baadaye mimi ndo navaa.
Jinsi tu 100,000.
Kiatu laki, t-shirt 30,000, saa laki, 30,000, yani karibu kama 450,000 hivi kwa siku ya leo tu. Simple but sure.
Umetisha sana bwana. Okay poa. Sharobaro wa Insta, before kuwa na duka lako pale la outfit, ulikuwa unafanya biashara gani mzee?
Before na hapo mimi nimesoma chuo cha muziki, nilikuwa DJ before.
Ulikuwa DJ.
Baada ya kufanya DJ kwenda kwenda hivi kwenda kwenda, alinifanya nikaingia kwenye nguo ni Mario. Kwa sababu wakati mimi nafanya DJ nasoma chuo cha muziki, nilikutana naye. Mimi nilikuwa napiga sana muziki kwenye klabu ndogo ndogo hizi, akawa ananiletea nyimbo. Baada ya kuniletea nyimbo, sasa unajua mtu akiniletea nyimbo, anataka mimi nimsaidie promotion. Afu pia yule naye nimletea nyimbo anataka mimi ndio niwe namvalisha. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta nimegot kwenye kuvaa. Mwisho wa siku chuo nikaacha cha muziki ambao nilikuwa nasoma Mikocheni, chuo cha muziki nikaacha, ikabidi niendelee na fashion, fashion, fashion. Mwisho wa siku ndo kama hivyo tobo likaenda.
Wasanii wangapi ambao umeshafanya nao kazi wakubwa? Ni kama watatu tu mimi nataka unitajie. Wakubwa.
Kibongo bongo saizi wasanii wakubwa, mimi nimefanya wasanii wote, nimefanya kazi na Diamond, nimefanya kazi na Rayvanny, nimefanya kazi na Mario, nimefanya kazi na wasanii wote wakina Young Killer, wakina Ice Boy, wakina Bonge la Nyau, yani wasanii karibia wote, wakina nani hawa? Wasanii yani karibia wote, in short wakina Masanja, wakina nani, mimi wasanii wote wa Bongo nimemaliza wote.
Najua katika kufanya biashara unakuwa na wale washikaji wale. Sasa katika wasanii ni washikaji zako gani wale wakijaga hata kama hana hela nini dukani pale unaweza kumwachia?
Sana sana kuna Zemafic. Zemafic wanangu sana, hata
Akija mama wangu nimependa jinsi fresh.
poa kapoe Mario, Petimani ndo mwanangu sana. Ni hata saizi yenyewe nimetoka kumdrip mwenyewe, yani yuko huko LSS, kaja home kapoa chini mpaka juu fresh. Kuna Petimani, Yankila, yani in short wasanii karibia wote mimi wakija sometime kama yuko ovyo anapoa tu Kinyamwezi.
Okay poa tu. Inasemekana za chini chini bwana, nyinyi washikaji ambao mnafanya hizi biashara za kuuza nguo hizi, mnakuwa mna safari sana za nje, China China nini huko, lakini inasemekana bwana nyinyi mnafanyaga biashara sometimes za unga, yani ngada, mnakuwa mnapitisha. Ndio maana sometimes ukiangalia unauza nguo bwana, unakuwa na mafanikio, afu mtu anajiuliza hizi ni duka tu au kuna kitu gani? Kuna ukweli wote hapo wewe?
Ngoja nikupe siri ya nguo. Siri ya nguo, ujue biashara ya nguo, biashara ya lamu, unajua biashara ya lamu kama unga nini, biashara ya kitu, yani kwa ukija kwenye masuala ya biashara, kitu cha pili kwenye biashara ya lamu, kuna nguo, kuna simu. Uone watoto makumbusho, ukienda dukani kwao, duka kali, afu alijajaa mzigo, ile unakuta kali, decoration yake ni ya duka unakuta nzuri, afu unakuta mtoto anasukuma tu labda Range Rover, anasukuma Discover.
Ndio hicho kitu nilikuwa najiuliza.
Simu ukiangalia ndani simu ziko 7 8. Hata sisi dukani kwetu, ukija dukani kwangu kawaida, ila mimi nina tamaduni yangu dukani ukija, unaona hivi imependeza hivi, dukani ukija kumejaa, maduka yote yamejaa nini, ila biashara ambazo ziko haramu, nguo, simu, na unga. Lakini unga hairuhusiwi kufanya biashara, lakini sisi hatuwezi kufanya biashara ya unga. Ila nguo ukiwa unaifanyia vizuri kimpangilio, unafanya biashara vizuri, unauza vizuri, unaweka faida vizuri, unahifadhi hela benki, unahifadhi wapi, unatumia vizuri, unapata hela. Hela ni nyingi sana, kwa sababu mapato yenyewe ya Kitanzania sio madogo. Unapeleka kwa mfano leseni TRA labda unapeleka kwa mwaka 150,000. Kwa nini ushinde kuwa na hela wewe? Kwa mwaka
Tumekuona mzee umenunua crown. Ile crown ya kwako au tunaona kuna mshikaji umemlindia vitu kama hivyo?
Mna mtu yote. Sasa hivi nishanunua na nimenunua juzi, nimetoka kununua nini Alphard, nimenunua Alphard hii gari.
Una ndinga mbili sasa hivi.
Nishanunua juzi, nimeipost pia.
Sasa tunaomba kazi za udereva hapo.
Hii gari pia Crown ya kwangu. Mara kwanza kwa sasa ya kwangu sasa hizi wanaiona. Ile pale wanaipaki pale ipo tu, unajua? Kwa juhudi tu, msimamo, kukaza juhudi, unajua ni kumwomba Mungu sana, vitu vipo bro. Wewe umezaliwa una kitu chochote, leo unashika mic, kwa nini uwe na mafanikio?
Kwambia Mungu si Asumani huyu.
Ukicharaza maneno mazuri utafika mbele. Unaweza kuwa baadaye miradi yao baadaye, unajua.
Au sio? Okay, zaidi ya miradi hayo. Okay, poa mwanangu. Instagram wewe uko muda mrefu sana. Kuna issue tabia tabia zinatokea siku hizi. Kuna tabia tabia kibao. Tabia gani ambayo wewe huipendi Sharobaro wa Insta? Ambayo ipo Instagram.
Instagram. Mimi tabia za Instagram bro, da sijui nisemaje. Nishazoea, ni short nishazoea. Juzi Meja Kunta amekufa, sasa hivi naona anatufanyia show ndani mzee wangu.
Unasema juzi?
Meja Kunta amekufa. Leo namuona anatufanyia.
Lakini leo
Oa nililia mimi, alinizingua. Huyu ni mwanangu yani hivi toka nitoke anakuja nyumbani asubuhi anakuja kugongea hodi, oa vipi, fungua mlango naifungulia. Mimi huwa namvalisha sana. Leo kaenda kwa Joketi mchana, kaja kuchukua nguo.
Kisarawe.
Soma mimi sawa. Nimemvalisha michini mpaka juu kaja. Oa siku hiyo nimesikia Meja Kunta kafa, mimi nimelia. Yaani kwanza leo mimi mtandao wa Instagram siamini, kawaida tu. Meja amekufa leo naona atufanyia show, watu walipa na hela hamna hata kwa kuingia.
Kwa
Unaona mzee wangu. Yaani mtu aliyekufa leo unamfanyia show, kachukulia hela wale wale watu ambao walikuwa wanamtukana Instagram. Wao ni kuna nini? Instagram mzee wangu inabidi tuizoee tu.
Okay, poa. Una neno gani kutokana na hizi kiki ambazo zinakuwa zinafanyika sana kwenye mziki? Unahisi zinajenga kweli kama kwa mwanamuziki kama mwanamuziki?
Kiki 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 bana.
Kwa mfano hii hapa tuende nao sawa, hii ya Meja hii.
Huyu Meja yani sijui nisemaje, Meja ametuchezea kamari. Yaani mimi mwenyewe ndugu yake wa karibu lakini anachezea kamari. Nilipiga simu haipatikani. Simu yake alizima sijui alivyokufa, lakini leo baba, oh, si umeona show nzima, magari yamejaa ndani, hamna kwa kuingia.
Watu kibao.
Yaani marehemu ambaye tulikuwa tunamtukana Instagram katuzingua, watoto wamekuja wamemchangia, anaondoka na kibunda. Leo atakuwa na hela, kesho noma hivi nyingi.
Kwa hiyo simu zitakuwa nyingi sana kesho.
Watoto leo unaona wamejaa nini, kesho mimi mapema ni kama na deni langu lazima nimkazie bana, Meja nilipe deni langu, acha miawisho.
Poa. Sharo, ushawahi kufikiria kutoka na superstar wa kike yoyote hapa Bongo?
Kwa ango nikwambie, mimi sipendi sana wanawake. Mimi mwanamke wangu
Niambie.
mimi sipendi sana wanawake. Yaani mimi sipo sana na hobi ya wanawake. Yaani kumtamani sana mwanamke hapana. Labda yeye akinitamani mimi hapo bro.
Hem, tuambie Tanzania shemeji yetu anaitwa nani vile?
Kutaja jina siwezi kwa sababu bado anasoma. So unajua mwanafunzi ukitaja jina afu yuko kwenye mitihani nini, kuna watu wengine wanaweza ka disturb wakamrushia matusi kasoma mchongo.
Sharo kweli?
Bado yuko kwenye mitihani, ndo kwanza anasoma mwaka, anamaliza mwaka wa 4 huu. So unajua sasa hivi wanafahamu mitihani wana vyuo, ndio anamaliza chuo nini, ila mimi ndo namsomesha kila kitu, mpango mzima mimi ndo nasimamia.
Kwa nini yeye anasoma kwa sasa hivi? Ana kipaji gani labda ambacho unakijua?
Kipaji huwa ananifuata mimi sana. Kama juzi alikuwa yuko chuo ndo ameshamaliza mitihani yote. Nikamwambia baada ya kumaliza mitihani unasubiri nini? Akaniambia nataka nifanye field si nini mambo kibao. Nikamwambia nisikilize basi, kuna kitu nataka nikufundishe. Kuna dada mmoja na nimeshamlipa hela, mwambie atakucheki na kutumia namba, mcheki, mwambie heshimu, usijua mfuate vizuri dada, samani mambo vipi, nimepewa namba ya mtu fulani nifundishe kitu fulani. Nimempa namba nikamwambia ajifunze kutengeneza sabuni hizi, sabuni za chooni nini. Katengeneza kweli juzi, kanitumia mimi picha kwa sababu anatengeneza sabuni za kwake, lakini brand anatumia kwa ya kwangu ya Shalo Shop na Shalo Soap. Kwa anatumia kwangu. Mjini tunaenda, mimi namsaidia promotion, tuna duka pia la kike namfungulia, maisha mengine yanaendelea. Ila yeye kasoma, yuko fresh, ana vyeti, ila mimi sitaki aende kwa ajili hiyo.
Poa, umetisha sana. Sharo, tumekuona una duka kubwa ambalo lina nguo nyingi sana. Mtaji ilikuwaje mzee paka ukapata mtaji wa kwanza kuanzisha ile biashara? Mtaji wako yani the way ulivyoanzia.
Kwa sasa hivi bro, sio duka kubwa, mimi na maduka sasa hizi, na maduka karibu 4 yapo. Juzi nimefungua duka lingine Makumbusho la House of Shoes. Na duka pia la kike ambalo nataka nifungue sasa hivi pia na maduka mawili. Kwa mtaji wangu mimi niloanza nao, yani kwa kijana yote ambaye atakuwa ananiangalia leo hii TV yetu TV gani?
Kaskazini Mix to Inspire.
Kijana yetu yote ambaye atakuangalia Kaskazini Mix leo hii, ambaye atakuwa ananiangalia mimi kama Sharo, asisite kunifuatilia mimi, asione nimeshika hivi vikombe. Haya maisha yapo, kwa sababu tunatafuta sana hela kwa muda mwingi, kwa hiyo inabidi nipate muda wa kuenjoy. Kwa kijana yote ambaye ananiangalia mimi, nilianza na mtaji wa shilingi 80,000.
80,000, 10, 18.
80,000 nilianza. Ujue maisha ya mjini,
Lakini sasa hivi unamiliki Crown na Alphard.
Crown Alphard na vitu vingine na mashamba pia, nina viwanja. Achana na Crown, Crown ni kwa sababu ya kutembelea.
Lakini mtaji ulianzia 80,000.
Mtaji ni shilingi 80,000. Kwa kijana yote ambaye anataka kukata maisha, sio tamaa, anasemwa vibaya na watu. Unajua mimi bro, mimi nimeongozwa kusemwa. Sometimes ukienda kumfuata msanii fulani bana hivi na hivi anakudharau, lakini mimi leo wasanii wote ndio marafiki zangu. Mimi nikute na makundi kundi ya ovyo zaidi ya marafiki wasanii, tunakutana kula Golden Fork, tunakutana wapi, tunakutana wapi, tunakutana location, tunatengeneza mipango ya kwenda, ni balaa. Usije kushangaa kesho Sharo kaimba ukaja ukashangaa.
Wewe usiniambie.
Mimi na ngoma nisharekodi karibu 5 zipo kwa Stukiz. Nimefanya ngoma kali. Mimi bro, mimi najua sana kufanya vitu yaani nikizamilia kufanya kitu nafanya kitu kweli.
Kwani Sharo?
Yeah bro, yani ungeona namba yangu, angalia status zangu. Mimi status zangu zote nakaa kwa sababu ya kuelimisha vijana wenzangu watafute maisha, wafanye kazi. Kwa hiyo kijana yote ambaye anaangalia mimi atafute maisha, afanye kazi, kwa sababu maisha ya dharau yapo. Ujue mimi nikopo kipindi fulani uzalaba. Mimi nimeanza kuzalaba, nimeuza labda, nimetoka kutoka chuo cha muziki nikaanza kuuza labda barabarani.
Yaani unatandika chini vile.
Natandika chini kawaida tu, Marioo naye hajatoka hapo. Anakuja anasimama barabarani ninakofanya mimi kazi. Nasimama naye anambia bro, sikia utatoka. Yeye ananitegemea mimi kwa sababu niko na followers karibu 2000. Yeye Instagram ana hata followers watu si 800. Kwa anategemea mimi nikienda Kariakoo promotion nyimbo yake, ndo akatoa nyimbo yake ile Da Kugumu. Yaani nyimbo Da Kugumu uje uisikize vizuri. Mimi ndo nyimbo yangu is the best. Marioo atatoa nyimbo gani si kali. Ile ndo nyimbo yangu ambayo mimi naiamini. Kwa hiyo kijana yote ambaye anakuwa anaangalia mimi bro apambane. Niangalie mimi, yani asizingue. Mimi nikiendesha gari la kwangu, akiona nimemwaga hela za kwangu, nimeshika simu kali za kwangu, kila kitu ni huwa sipendi kufake. Ndio maana hata nikiingia ndani sio nimekunywa Hennessy za kwangu mimi. Sipendi kufake wala sipendi kujichanganya. Ndio maana hata mwanamke wangu mwambia ni huyo mmoja, wengine wote hao.
Poa, kwa kuwa wewe unapenda kuwashauri vijana vitu kama hivyo. Hem, tuambie neno moja kwa wale vijana ambao wanapenda kulelewa na wamama nini town, kutokana na mtu afanyi kazi, apendi kazi, lakini anapenda ile kitonga.
Kwa vijana hao, yani sijui nikwambiaje.
Wapo wengi sana mjini sasa hivi.
Kinondoni ndo wengi. Kinondoni mimi vijana wa Kinondoni baadhi hawanikubali kabisa.
Ndio mjini Kinondoni.
Wanameandika mimi sifagiliagi mambo hayo, nishakuta. Alafu mimi ndo naongoza kukutana na mambo hayo. Si wa mama wale wanafanya masuala ya clearing and forwarding huko bandarini wapi wananicheck sana. So unajua mimi Instagram yangu niko blunt sana. Sharo, naomba nikushie mzigo, si naomba appointment na wewe, si ukutane sehemu fulani, si mama.
Unazikataga hizo bro.
Mimi sifagilii, napata hela, mimi napiga hela sana mzee wangu. Naweza nikapata labda kwa siku 500,000. Sasa mama atanipa mimi shilingi ngapi? Kwa mfano mimi napata 500,000 kwa siku, mama atanipa mimi shilingi ngapi?
Kweli?
Huyo.
Kwa neno la kuambia vijana.
Mimi ninachotaka ni wapambane, waachane na masuala hayo bana. Mama hao hapo, mama wenyewe na matatizo kibao, kuna magonjwa, kuna kesho na kesho kutwa. Tafute, ujue ukitafuta hela bro, hela ya mama 100,000 utaiona ndogo. Mimi napata hela 500,000 kwa siku, haikutoshi. Mimi dukani kwangu nachukua mshahara milioni 5. Elimu yangu ndogo, nimesha darasa la 7 tu, lakini bro, watu wanatoka CB pale kumaliza vyuo huwa wananitafuta wengi niwafundishe biashara. Unajua wengi wamsomea, mtu anasoma biashara lakini biashara anasomea yeye ya ubaoni, makaratasi, sio maandishi, sio teacher, sio computer nini, lakini wakitoka pale lazima mtafute nani? Sharo. Mimi naishi nao za live biashara. Kwa lazima aje nimpe kila kitu platform afanye na nini nini, sio eh. Kwa hiyo kijana wote ambaye anaishi kwa upande wa Marioo aache mambo hayo ya kawaida. Mwanamke akikupa hela anakupa 200,000. Mimi mwanamke na date nao kibao, lakini nina mwanamke wangu. Lakini hawa wanawake wengine wanakucheki sio na date nao, asubuhi anakuta mimi ndo nampa 200,000, 100,000, anambia chukua hiyo itakusaidia fresh. Ah, hamna, si nini, chukua 200,000, no. Mimi napata hela 500,000 kwa siku, wewe nipeje mimi 200,000? Sina kukatalia bro. Kwa nini unipeje 200,000 mimi?
Bwana Sharo, mimi naomba nikushukuru sana mwanangu kwa hiyo big time na motivation kwa vijana bwana. Tukalili maneno ambayo amefanya mshikaji. Alianza na 80,000 tu mpaka sasa hivi ana Crown, ana Ford, ana maduka zaidi ya 4, ana viwanja. Tushawishike kupitia kwa kijana kama huyu. Wewe mwanangu ambaye unaangalia nyumbani, achana na mambo ya kukaa kusikilizia AC, kubadilisha remote, hayafai bwana. Mimi naitwa Twitch kutoka Kaskazini Mix. Don't go anywhere. Nilikuwa na Sharobaro wa Instagram. Till next time.